Hivi alafu kama inakuwa ni poa, inakuwa ni fresh, hapo unatusikilizia. So tulikwambia kwamba tuna exclusive interview humu ndani, so tuko na wasanii wameweza kututembelea siku ya leo. Tumekuja kutembelewa ni vizuri zaidi kwa sababu kama tumetembelewa hivi mimi nakuwa na enjoy sana.
Umetembelewa.
Angalia kauli zako unazozungumza na wageni hapa studio, so kwangu.
Umetembelewa. Ah. Haya.
Okay, nafurahi sana bwana. Mambo vipi mwanangu?
Shwari.
Ah, yapo wapi?
Unaitwa nani? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Nasoro Mohamed Ali.
Nani?
Nasoro Mohamed Ali.
Shusha mic kidogo. Shusha mic kidogo. Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Mohamed Ali.
Nasoro Mohamed Ali.
Yeah.
Okay, naona mmekuja siku leo kuja kututembelea. Naomba unaweze kuniambia ujio wako mkubwa leo ni nini hapa ndani ya studio ya Sweb FM 102.9?
Ujio wangu mkubwa hapa, sisi ni wasanii, tumekuja kuwasalimia Wazanzibari wote na Tanzania kwa jumla na kujulisha usanii wetu yani.
Ndio. Au sio? Okay.
Yeah.
Wewe ni msanii kutokea kwenye kundi gani?
Mimi ni msanii kutoka kundi la Zanzibar Arts Group, lipo Magomeni.
Ndio. Uko Magomeni.
Yeah.
Okay, kundi lenu mpaka sasa hivi lina miaka mingapi?
Na miaka kama miwili hivi.
Lina miaka kama miwili. Mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata?
Nashukuru Mungu mafanikio yapo, japo sio makubwa sana, lakini yapo.
Ndio. Lakini wewe una wadhifa gani kwenye kundi lenu?
Ni swali ambalo nalisubiri muda mrefu sana hilo.
Ndio.
Ya, mimi ni kama mwenyekiti.
Wewe kama au mwenyekiti?
Mimi ni mwenyekiti wa ile crew yani.
Okay. Okay.
Yaani ndio kichwa kizima yani.
Wewe ni kichwa.
Yeah.
Changamoto gani ambazo tunakutana nazo kubwa katika masuala yako yote ambayo unakuwa unafanya ya shughuli nzima ya kuweza kusimamia kundi la watu wangapi kwa jumla mpo?
Watu tupo kama 15 hivi.
15. Changamoto gani ambazo unazozipata kwa watu 15?
Changamoto ni nyingi kutokana pale tunalea watu wazima wenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto hazikosi.
Sawa sawa.
Kuna wengine wanakuja pale masara mingi, wengine wanakuja yani hawajawa serious yani ya kutaka ile kile kazi.
Okay.
Wanafuata mengine.
Sawa sawa.
Lakini tunajitahidi kuwaweka sawa na kwenda nao sawa.
Ndio.
Sio, nashukuru mpaka sasa hivi wanatuelewa na tunaenda sawa kwa sababu tumewanyosha vile tunavyotaka sisi.
Okay, wanaume wangapi na wanawake wangapi katika grupu lako?
Wanaume ni kama 8 hivi.
Wanawake?
Walobakia ni wanawake wote. Kwa sababu wanawake ni wengi sana kushinda wanaume.
Wanaobakiwa na wanawake wote. Wanawake ni wengi sana. Okay, kushinda wanaume. Kwa nini changamoto nyingi za waigizaji wanawake wanakuwa sio wengi, lakini kwenye kundi lako wanawake wengi? Unahisi ni sababu gani?
Unajua watu wengi sana haswa katika kisiwa chetu cha Zanzibar wanafikiria sanaa labda hasa hii ya filamu ni nini yani kama umalaya fulani labda hivi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini sasa kwetu sisi ambayo ni fomu yetu kama katiba yetu, unapoichukua ukaisoma mwenyewe inakushawishi kuja kujiunga kile kikundi.
Ndio. Kwa hiyo mna katiba,
Tuna katiba nzuri sana.
au sio?
Yeah.
Una demu?
Demu ninaye, lazima niwe na demu.
Una demu umesema.
Yeah, ninaye demu.
Kitu gani demu wako ushawahi kumpelekea kizuri ambacho unafili ulimpa na akafurahia?
Yeah, nimempelekea kwa sababu mimi ni msanii, nilimpelekea kazi yangu ya mwanzo ambayo nimeifanya ya sanaa.
Ndio.
Na
Kitu gani ambacho kinakukera sana ukiwakuta watu katika crew yako nzima yani ukiwakuta ambao yani hapo wanakuzungumzia kwa ubaya unajisikiaje?
sawa, nimekuelewa. Unajua siku zote mwanadamu hajakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo anapoamua kunizungumzia, mimi siwezi kama kiongozi, sihitajiki kupanic yani labda nini. Kama limenikwaza kweli naweza kuweka kikao tu nikawaelezea, bwana tunapokwenda sivyo.
Ndio.
Huu ni uvunjaji wa crew.
Au sio?
Kwa hiyo naweka sawa na naweka chini.
Hivi unasikia kwa mfano mshikaji wako au washikaji wamekaa hivi wanapiga story, wanasifia mimi mwanangu demu wale nimepiga sana yani. Wewe mshikaji unamzungumziaje?
Yaani demu wangu mimi amepiga.
Yani wanapiga mademu wengi, wewe unawazungumziaje washikaji kwa mfano?
Huo nazungumza kama ni ulimbukeni fulani.
Ulimbukeni.
Ya, ulimbukeni.
Kivipi?
Kwa sababu kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja naona haina sababu, kwa sababu unachopata huku na hicho hapo ndio hicho hicho.
Wewe ni baba wa familia?
Hamna.
Wewe ni gangster tu.
Ya.
Una mademu ngapi mpaka sasa?
Mmoja, nimekujibu.
Au ushapita na wangapi?
Ndio wewe mmoja tu.
Unao mmoja ndio uko naye. Matarajio ya ndoa?
Ya, kwa sababu naye sasa hivi ni mwaka kama wa 4 kama sikosei.
Mashallah.
Eh bwana.
Ya.
La, ustaz.
Kumbe uko vizuri mwanangu eh?
Mimi na mapenzi ya kweli kuliko Sharuhani.
Hivi geto lako unalisafisha mara ngapi kwa wiki?
Na
Geto lako mara ngapi unalisafisha kwa wiki?
unajua mimi geto sisafisha. Asubuhi tu mke wangu ambaye natarajia kumuoa Saa tatu lazima aje afagie, anakosha vyombo ambavyo kaleta kula nini, si unajua anajipendekeza apate ndoa fast.
Ndio. Hivi unawazungumziaje wanawake ambao wanaofanya mamovie au wanaofanya movie kuigiza, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanavunja maadili wanawake?
Unajua hawajui nini lengo la sanaa.
Ndio.
Kwa sababu sanaa unapoitaka sanaa nayo itakutaka.
Ndio.
Lakini ukifuata sanaa, kama mimi nafuata sanaa kwa sababu nafuata wanaume katika crew, basi na wewe kule kule itakuharibia tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku unaisha na mimba.
Okay.
Smart.
Unaonyesha na mimi.
Yeah.
Yeah.
Nataka nimuulize swali moja tu.
Sijali.
Samani lakini.
Usijali. Ndio tupo.
Samani. Samani. Ah, kakangu Kiingereza kimo.
Umo.
Yes, no is yes is together is yes yes nini zimo.
Azima, lakini naweza nikaja kuchanganyikiwa mara kuja kujibu tusi. Mjomba bora uliza Kiswahili tu samahani.
Okay, poso mbaya. Mimi nilikuwa nahitaji nikuulize swali moja tu la kiuzushi na nahitaji uwe makini. Nataka unitajie spelling za neno champagne. Chap chap.
Champagne.
Yes.
S H
Neno spelling champagne chap chap kwa dakika kwa sekunde 5 tu. 1, 2, 3, 4, 5.
S H E P A N.
Asante.
Okay, design kama hii hapa alikopo amekuchemsha bongo tunapa na pale katika katika maendeleo ya kuzungumzia tasnia ya Bongo Movie au tunasema Zanzibar Movie au sio? Katika wanazungumza zaidi kuhusiana na Bongo Movie au tuseme movie kiufupi zimekufa. Uone lizungumzaje hili swala?
Unajua kiukweli naweza kusema hivyo halijafa ila limeshuka.
Ndio. Sawa sawa.
Maana kama limekufa ingekuwa si hatupo hapa sasa hivi.
Ndio.
Ingekuwa tayari watu wamesahau kama kuna sanaa ya Zanzibar.
Sawa sawa.
Halijafa, sema limeshuka tu, sio tofauti na mwanzo. Lakini sasa sisi kama sisi ambao tumejitolea sasa hivi tunataka kurejesha na tunakuja kwa moto mkali sasa.
Ndio. Yeah. Nataka au sio?
Yeah.
Kuna tabia ambazo ma director wa Zanzibar unahisi kuwa ndio sababu za kazi za Zanzibar kuhusu movie wanaua. Kuna tabia gani ambazo zinakukera kwa madirector wa Zanzibar?
Hilo ni swali zuri sana. Unajua madirekta wa Zanzibar wengi wao wanajifanya wao ni kama wao. Ushanifahamu eh? Yaani wao kama wao. Yaani unapomfuata bana hivi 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 hivi, hizo dharau zake na kuzungusha zungusha. Yaani aanza kutijia pesa ambayo anajua sasa kawa kundi chapa pesa hizi hapa hawezi kuzipata yani. Ili mradi ile kukukomoa, kuona kukatisha tamaa yani. Yaani ana tabia kama hizo kukatisha tamaa watu.
Okay.
Wanashindwa kuinua nchi yao.
Okay. Leo kwa ujumla umekuja na wasanii wangapi?
Leo kwa mjule mkuja na wasanii kama nane, nane, nane.
Nane. Okay. Naomba jitambulishe mmoja mmoja. Mshikaji hapo anaitwa nani baba? Anaitwa nani?
Naitwa Miss Juma.
Hamis Juma.
Yes.
Jina la kisanii?
Mahir.
Mahiri.
Yeah.
Kwa nini umejiita Mahiri?
Ni jina ambalo nalipenda sana.
Unalipenda sana.
Yes.
Sogea sogea kwenye mic, usiogope, usiogope mic wewe.
Usiwaze, usiwaze.
Siwazi, wewe ndio unawaza.
Mikono basi toa, mimi nahitaji ufurahi kwa sababu nimekutoa home nini.
Au kiyoyozi. Baridi.
Ah, hamna bwana. Bora tushazoea hizo.
Si unajua Smart.
Aushazoea sio?
Anytime yani ile tunajipiga nazo.
Mimi mwenyewe mara ya kwanza naingia huko nilikuwa najikunja kama hivi.
Lazima ujikunje.
Unaona kama nafunga swala hivi.
Muhimu, muhimu.
Unajua nini? Navizia joto hapa.
Joto.
Yes.
Na kweli naliona unavizia joto.
Okay.
Mwanangu hiyo staili ya kunyoa, nani anakunyoaga?
Kuna mshikaji anaitwa Abi Class.
Abi Classic ndo anakunyoa.
Yes. Kwa jina jingine anajiita Kisiki.
Kisiki.
Yeah.
Ndo mshikaji wako huyo.
Down tena.
Kinoma noma.
Yeah.
Okay, ina mbaya. Hivi wewe kwa kawaida yani nguo gani yani umenunua kwa bei gani kubwa nguo yako, yani bei ya mwisho ulionunua, yani umeingia dukani umenunua bei kwa bei gani kubwa? Yani niseme asilimia ngapi au ya pesa ambayo uliweza kununulia nguo yako ya mwisho?
Nguo yangu ya mwisho mpaka sasa hivi ni nguo yangu ya mwisho nilonunua ni shilingi 70,000. Ni pullover tu.
Shilingi 70,000. Prova tu.
Pullover.
Like me, like this one, no? Kama hiyo kwangu hiyo au kawaida tu.
Imepoteana sana. Hamna. Kawaida.
Okay, fresh mwanangu, wewe katika kikundi chenu pale, wewe uko kama nani?
Mimi ni kama msanii tu.
Ni msanii tu. Una cheo chochote?
Yes.
Really?
Yeah.
Na katika labda ushai act movie yoyote?
Ndio.
Na katika movie uliokuwa umeigiza wewe ulikuwa kama nani mle?
Nilikuwa ni muuza sura fulani hivi.
Muuza sura, sharobaro,
Yes. Yeah.
Sharo.
muonekano tu.
Yes.
Yaani muonekano wako upo.
Mtoto wa bosi.
Hivi ushakuambiwa okay.
Mtoto wa mama si mtoto wa bosi, wewe vipi?
Mtoto wa mama unaweza kuvunja nani?
Wasikia, hivi ushawahi kuambiwa kwamba wewe unafanana na nani?
Yaani swali gumu sana hilo.
Yaani ushaambiwa bwana wewe unafanana na mtu fulani lili, yani kwamba mwanangu unafanana na msanii fulani au bwana unafanana na mtu fulani.
Unajua nini? Washikaji wa kitani wanazingua sana.
Wanasemaje?
Wanasemaje?
Wanasemaje? Eh?
Mfananisho yao yani
Na nani?
Yeah.
wanazingua.
Na nani?
Wewe sema tu bwana mimi au wewe mwenyewe unahisi unafanana na nani? Wewe.
Smart au Mr. Tam?
No. Wewe unafanana na nani?
Ni mwenyewe sasa kujikisia nafanana na nani, ila wewe mtazamaji ndio unajua mimi nafanana na nani.
Ndio. Ushawahi kumwangalia Baraka Da Prince?
Yes.
Unahisi kama unafanana naye?
Ndio unapokaribia huko, si ndio?
Unapokaribia, unahisi unafanana naye nini?
Rangi.
Okay, alright, uko vizuri sana. Kumbe unajielewa mwenyewe na unajijua. Okay, unapata changamoto gani katika movie ambazo unakuwa unaigiza wewe kama wewe pale? Bwana Alfani eh? Au bwana nani?
Mahir.
Bwana Mairi. Mbona unaongea hivi kama hujamini? Ongea, jiachie, ha?
Sijakamatwa mimi.
Hujakamata?
Yeah.
Yeah, okay. Hapa sasa tuko bamba tu bamba tunazungumza, wanakusikiliza shikaji gitaa. Wewe kama wewe, changamoto zipi ambazo unazikuta, zinakupata?
Changamoto ni kubwa sana.
Kama zipi?
Uchofu, maumivu.
Ndio. Ndio.
Ni mengi sana na kadhalika.
Ni mengi tu na kadhalika. Una demu?
Na mademu.
Una mademu? Wewe kweli ni noma. So mtu wa mchezo mchezo.
Nikuulize kitu.
Uliza.
Unahisi kuwa katika mapenzi nani suluhisho la matatizo katika mahusiano?
Mrejea tena swali lako.
Katika mahusiano wanaume wanalia, wanawake wanalia.
Ndio.
Hivyo unahisi ni nani sababu kubwa ya matatizo katika mahusiano?
Wanawake.
Why mwanamke?
Wanawake wanazingua.
Unasema kwamba una wanawake zaidi ya mmoja, yani wa kwanza, wa pili na tatu na nne, wa tano, au sio bana?
Yes.
Na nilikuwa nahitaji uniambie kwa nini ukaingiwa na mzuka kwa wanawake wengi?
Uaminifu wao ni udhaifu sana ni. Wako chini katika.
Una uwezo gani wa kuwamiliki wanawake wote hao? Wewe kama mwanaume, na mwanamume tunatambua fika kuwa ni kiongozi wa mwanamke. Hivi kuna kitu ambacho unajivunia kuwa na wanawake zaidi ya tatu?
Yes.
Why? Kitu gani ambacho wewe unasema unajivunia kuwa na wanawake zaidi ya tatu?
Starehe ambayo naipata kutoka kwao.
Oh, nigga. Oh, mama, hey, yeah.
Smart, kwa mara ya kwanza leo naamini kuwa mwanaume ndio source kubwa ya matatizo katika mahusiano.
Yeah. Yeah, hiyo ni kweli.
Unamiliki wanawake watatu?
6.
By the way kwamba wengi wanapokuwa wanazungumza wanakuambia wanaume ndio wanaumiza wanawake.
Kabisa. Na mimi naamini hivyo.
Na katika asilimia kubwa wanaume wanasema kwamba kuna ile kauli ambayo wanasema mwanaume anabidi aoe wanawake hao.
Wanne.
Sasa lakini tu sisi ambao tupo bado hatujaoa tunaona simple sana. Lakini waliokuwepo kwenye ndoa shughuli ndo wanaijua.
Wanaiona.
Ndio maana sasa hivi watu wameamua kurudi na kuwa na mtu mmoja.
Umemaliza maswali?
Bado sijamaliza. Zaidi tunazungumzia zaidi pale kuhusiana na kikundi kizima. Siku ya kwanza unaenda kujiunga katika Zanzibar Arts Group, ulikutana na kitu gani ambacho huwezi kukisahau?
Siku ya kwanza nilijiunga katika Zanzibar Group. Kusema kweli hakuna kitu ambacho nimekikuta.
Hakuna kitu ambacho ukikuta ambacho kikasema wewe bwana hiki da mimi kwa upande wangu no, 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 hapana.
Ila kikubwa ambacho nimekikuta ni mazoezi yao tu.
Ni mazoezi yako uliowavutia.
Ndio yalionivutia.
Na mkataba umesaini.
Yes.
Na vipi kikundi chenu mmekisajili sehemu yoyote?
Kikundi kusema kweli kilikuwa kijasajiliwa, lakini sasa process zishaanza kufanywa.
Yeah. Za kuenda kusajili
Na imani wiki ijayo itakuwa kiko fresh.
kiko fresh. Okay, asante sana Mchanga Gufo. Naomba niongee na mwanadada mwingine hapo ajitambulishe ni nani na itakuwa ni vizuri zaidi. Unaitwa?
Smart.
Wow.
Oi.
Huyu niachie mie. Huyu niachie mie. Mbona wadekeza watoto wa kike?
No, tatizo sio kwamba tunawadekeza. Tunasema tunauliza konki ambayo mtu kidogo unajua tuna labda kuna vitu vingine tutaongea backstage.
Okay, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lelat Musa.
Njoo mbele ya mic. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lelat Musa.
Aha.
Kwa jina la sanaa ambalo naleleka hapa mjini natumia Latifa Musa.
Aha. Latifa Musa.
Yeah.
Wewe kama nani katika kikundi chenu?
Mimi katika kikundi kama ni mkoa Nizamu.
Mkuu wa nidhamu.
Yeah.
Wewe unayo nidhamu?
Ninayo sana tu.
Unayo.
Nilikuwa nataka nikupe mtihani mmoja tu, nikuulize swali. Katika kikundi chenu wewe una act kama nani?
Katika kikundi chetu, kwa sababu mimi nacheza teta yoyote yoyote.
Yoyote. Okay, asante, achia hapo. Nahitaji unichezee action moja tu ya kuchekesha. Hebu fanya kama unanichekesha mpaka nicheke hivi.
Na?
Fanya kama unanichekesha hivi. Wewe unakaa sehemu yoyote. Nichekeshe basi mpaka nicheke.
Yaani nikuchekeshe wewe?
Yes, nichekeshe. Kwa sekunde 20 tu nichekeshe.
Okay.
Aha. Mike sogeza, nichekeshe, nicheke.
Action.
Moja, mbili. Swali hilo umelishinda hilo. Nikuulize swali jingine nimpishe Smart au sio bana? Anasema nitajie vitu ambavyo wanakuaga navyo wasanii wa Zanzibar.
Vitu ni vingi tu ambavyo walivyokuwa navyo wasanii wa Zanzibar.
Mike hiyo, sogeza mic. Naam.
Kwanza napenda kwamba wasanii wangu yani wako vizuri.
Aha. Aha.
Yaani kwamba unavyotaka na wao wanataka.
Ah. Aha.
Sawa.
Mm.
Yaani ukitaka kuja comedy wewe njoo.
Mm.
Yaani ukitaka wewe serious wewe njoo.
Yes.
Kwa hiyo kwamba mimi nakuta nakubali sana wasanii wangu wa Zanzibar Art Group.
Mm. Kitu gani ambacho cha mwisho uliombwa ukakataa? Cha mwisho uliombwa ukakataa. Unahisi kwa hichi kitu bwana, ngasema hapana bwana, mimi sitaki. Uliombwa labda na director, ulienda mara ya kwanza kwenda kujiunga katika kundi lenu, lakini ukaombwa kitu fulani hivyo ukakataa. Kitu gani?
Kiukweli hakuna hata kitu ambacho labda director alikuja akanifuata kwamba akaniambia kuna kitu fulani. Hapana, hamna. Kuna kitu hicho.
Humu ndani kuna grupu la Sunlight au sio bana, kutoka Bububu. Ni miongoni mwa grupu ambalo wanafanya vizuri pia kimovie au sio bana, lakini pia grupu lenu linaitwa Zanzibar Art Group.
Zanzibar Art Group.
Hivi unaweza kuniambia kuna kitu ambacho unahisi kwa grupu lenu liko kubwa kushinda grupu hili huku katika masuala mazima ya kazi?
Yeah.
Naam.
Kiukweli kundi letu
Mike sogea.
kuna vitu vikubwa tu.
Aha.
Hususan kwanza tuna mdhamini, sawa.
Mm. Aha. Aha.
Tuna mdhamini kwamba tunafanya kazi kwamba naye kile kitu anakipenda.
Eh. Mm.
Sawa.
Ah.
Yeah.
Swali la mwisho Smart, nahitaji nimuulize kwamba ukisikia mashabiki wanasema Zenji Miayusho, wasanii wa Zanzibar wanajisikia, wasanii wa Zanzibar wakikiti movie moja tu wanajiona wao ndo wao. Hivi wewe ukikutana na misemo kama hii kwa watu, wewe unajisikiaje?
Yaani kikweli mimi najisikia vizuri sana kwa sababu yaani mtu mimi akinifuata sijui mnajisikia sijui nini, kwa sababu mimi najisikia, kwa sababu mimi ni msanii, kwa lazima natakiwa nijisikie.
Mm. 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 Ah?
Yeah.
Wale siku wale umetongozwa mara ngapi?
Siku ya leo sitatanguza hata mara moja.
Aha. Mtoto wa chui wewe, tutakutongoza.
Eh? Unamtaka Smart?
Hapana.
Mimi sinataka.
Okay, poa. Asante.
Okay, design kama hapa dakika 36 toka ilipokuwa miti 500 kwa upande wa sisi kwa vizuri zaidi. Nazidi kuenjoy zaidi humu ndani kuna piga bamba tu bamba maswali hapa na pale ili kuweza kuulizana kila mmoja kuweza kujua na kuweza kutujibu mawili matatu. Okay, niko na mwanadada mwingine atajitambulisha yeye ni nani, anatokea wapi na ana position gani katika crew yao ya Zanzibar.
Uncle, pisha.
Okay?
Mtoto mzuri. Mashallah Smart.
Mzuri huyu.
Okay.
Una haki ya kuongeza mke.
Mie kwa majina yangu naitwa Shadia Richard.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa jina unoniweka mjini naitwa Felista and Comedy.
Ndio. Ah, Felista and Comedy. Felista?
Now, chekeshe.
Nataka nicheke hapa kidogo. Nichekeshe, nicheke. Yaani chekesha la Tanzania kwa ujumla sasa hivi walipokuwepo huko.
Mm. Achekesha hivi.
Felista.
Mchekeshe.
Wewe tu.
Anahitaji Smart acheke, watu ambao wanasikiliza pia acheke.
Yaani Zanzibar kwa ujumla pamoja Tanzania kwa ujumla icheke.
Naam. Ah.
Okay.
Comedian.
Unataka ucheke?
Nataka nicheke mimi.
Una mbavu?
Ah.
Zipo.
Unaweza?
Nimeziandaa. Zipo hapa zimetulia tuli.
Haya. Una mke?
Mke naye.
Sorry, kumbe unaye.
Sawa. Kipota hapo kacheka yeye baada ya kucheka mimi.
Chekesha.
Mie. Unataka kucheka kweli?
Ya nataka nicheke.
Tamu kacheka.
Naam, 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 naam.
Ah, wewe sijacheka mimi bado.
Tamu kacheka.
Kacheka yeye tayari,
Ah, no, no bado.
Mi bado.
kashacheka.
Umecheka.
Mie kashacheka tayari.
Mimi nimesikia kicheko.
Mimi nimecheka huko eti.
Mie kwanza.
Ndio.
Yani sijisifu, sio mzuri.
Ndio. Ndio.
Ila kidogo yani namshukuru namshukuru Mungu.
Upo. Mungu. Naona.
Namshukuru Mungu sana.
Sauti kidogo, ha?
Yani wewe, yani kwa mfano nikuulize, ulitana nani wewe ngana kweli?
Inatosha.
Rudia tena.
Ushacheka tayari, tayari ushacheka.
Hapo nimecheka. Nimeshacheka. Hapo nimecheka kwa sababu ulichoniuliza inabidi tu nicheke kwa sababu ni kiruga ambacho nimekutana nacho siku ya kwanza. So,
Tayari hapo ushacheka.
Cha kwenu hicho.
sijajua ni cha wapi, lakini tunasemaga wasanii kwamba unatakiwa kama unaitwa, yani wewe ni msanii, cha kwanza unaitwa mbunifu.
Aha. Ndio.
Bila ubunifu huwezi ukawa msanii, au sio?
Aha.
Then second unaitwa kuna jina moja mnakuwa mnaitwa, sijui kuna jina gani pale kama limenitoka, yani nilikuwa nalo fulani kama limenitoka, lakini sio mbaya, tuko bamba tu bamba.
Unaweza ukatafuta tafuta mwenyewe limenitoka.
Okay, usijali. Hivyo.
Aha.
Kwa majina ndio unaitwa Shadia. Shadia nani? Alafa.
Shadia Richard.
Shadia Richard, okay? We position gani uko nayo pale?
Mi position yangu. Position yangu ukiniweka kwenye ufanyakazi wa ndani nipo.
Ndio.
Ukiniweka kwenye nani, kwenye comedy nipo.
Ndio.
Ukiniweka ila bosi tu sipo kwenye ubosi.
Ndio. Okay, kwenye bosi ndo upo.
Ehe, kwenye ubosi sipo.
Okay, kuna changamoto gani ambazo unazokutana nazo ndani ya group?
Asante sana kwa kuniuliza swali kama hilo. Tena nilikuwa nalisubiri kwa hamu.
Sasa. Ndio, changamoto.
Kwa sababu wananikera sana huku mitaani.
Ndio.
Changamoto ni nyingi sana, ni nyingi sana ninazozipata.
Kama ipi na ipi na ipi?
Kama hii moja.
Ndio.
Yaani kama ambazo wanapenda kuzitumia, yani wanatumia maneno kama hayo. Mimi naongea kabisa, wasikilize, wajaribu kutafakari.
Ongea. Usikie, sema. Ndio.
Wawe wanaangalia hayo maneno wanayoyazungumza yanaendana na hivyo wanavyozungumza au vipi?
Ndio. Sawa sawa.
Swala kama hili, kwa mimi ni msanii wa kike.
Ndio.
Mimi Shadia, mimi ni msanii wa kike.
Ndio.
Unaweza ukatoka nyumbani, umejiandaa vizuri, ukapita njiani, unaweza ukakuta vijana wamekaa, wao wenyewe wamekaa, hawana kazi yoyote, wamekaa vigengeni, hawana kazi yoyote.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Wewe ukipita anaanza kusema malaya tu ule, hamna kazi yoyote wanaenda kufanya kule, wanaenda kufanya umalaya tu.
Ndio. Ndio.
Kumbe sanaa si kama umalaya.
Ndio.
Sanaa ni kama kazi, ni kama mojawapo wa kazi kwa sisi ambao hatujafika form 6, form 7, form 9, hatujafika.
Ndio. Ndio. Hadi form 10.
Ni kama mojawapo wa kazi.
Sawa sawa. Okay, hizo changamoto ndo ambazo unazokutana nazo.
Changamoto sana sana za umalaya, sisi kuambiwa umalaya sisi wanawake, yani swala kama hilo linaniumiza kama nini mimi msanii.
Ulipendi, linakukera, linakukereketa. Wito wako ushauita, tumeusikia kwamba waachane na hizo mambo, kwamba waachane na maisha yako, don't spy your life.
Yani waachana sana hayo mambo, waachane na maisha yangu. Mimi sanaa naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia, itanifikisha mbali.
Maisha yako ni kama maisha yako tu. One day yes. Amen.
Na ipo siku na mimi nitakuwa kama kina Diamond.
Ndio.
Japokuwa hata kama ipite miaka 20, ila naamini na mimi nitakuwa kama Diamond, Wema Sepetu, japokuwa sifikie.
Ndio. Ni msanii gani ambaye unayempenda yani uwe kama yeye wa kike?
Msanii wa kike nayempenda ni Wolper, Jacqueline Wolper.
Wolper. Jacqueline Wolper, na story yake tumeigusa siku ya leo. Anakufundisha nini ambapo unapokuwa unaangalia movie zake, kwa mfano unataka kuwa kama yeye, au anakuinspire nini, kitu gani ambacho unahisi kwamba unataka kuwa kama yeye?
Yaani Jacqueline Wolper kwanza hajisikii, yani ni mtu fair
Ndio.
na anapendeza, yani uchezaji wake.
Ndio.
Ukimweka kwenye uchezaji wa wanaume, acheze kama mwanamume anaweza.
Ndio. Ndio.
In short tu, yani ananivutia.
Hivyo. Okay, nje ya kazi yako ya filamu au kuigiza, ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya?
Nje ya kazi yangu ile ya kuigiza, ni kazi kama najishughulisha na biashara ndogo ndogo binafsi.
Ndio. Biashara zako mwenyewe binafsi. Okay, umeolewa?
Bado sijaolewa.
Bado hujaolewa.
Ehe.
Na vipi una hizo changamoto ambazo unazokutana nazo? Kwa mfano mtu ametokea anataka kukuoa, uko tayari na akakwambia achana nayo masuala ya kuweza kuigiza?
Vizuri sana kakaangu kuniuliza hivyo.
Ndio.
Kwanza tu hilo swala. Kwanza in short sasa hivi hamna mwanamume.
Ndio.
Sawa sawa.
Kuna magumegume, kuna kudanganyana tu. Anaweza akaja akutongoza akakwambia kwamba hivi mimi nataka nikuoe.
Sawa sawa.
Kumbe lengo lake anataka akufunue tu.
Ndio.
Akishakufunui kisha naingia mitini. Humuoni, yani huoni hasa amepita njia gani, huioni njia alopitia.
Kati ya vumbi huyo.
Kitu gani kinakukera sana asubuhi ukiwa umeamka?
Asubuhi nikiamka.
Yaani umeamka papo umekutana nacho kinakukera sana, ile uwaga ukiamka asubuhi inakukera sana.
Yaani mie kitu kinachonikera asubuhi nikiwaza tu tatizo la mwanamume. Yaani nikiamka tu pa nishaamka nawaza tatizo la mwanamume linanikereketa sana kwa sababu yani mwanamume, yani mimi mwanamume in short mwanamume kwanza ni mwongo.
Ndio.
Yani fisadi.
Ndio.
Mragaiaji, anaweza akakudanganya kitu na ukaingia kingi kweli, ehe, nimepata mwanamume, kumbe hamna lolote, hamna mwanamume yoyote, yani hana lolote.
Smart. Smart. Vipi dada?
Nipo.
Fresh.
Nasubiria fresh.
Mzuka?
Mzuka.
Sana. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kukuuliza. Unajua umezungumza sana sijui wanaume, oh, sijui hivi, oh. Hutaki tena wanaume. Kitu ambacho kiamka cha kwanza ambacho kinakukereketa wanaume kuwazawaza.
Wanaume tu.
Si ndio? Wewe kuingia katika mahusiano ulianza mwaka gani ukiwa na umri gani?
Mie yani kiufupi tu kakaangu ni story ndefu.
Nahitaji
Nikianza kustoria hapa inaweza ikafika mpaka saa 8 za usiku.
Usitoe historia, tunahitaji utuambie tu bwana, mwaka fulani kuna mtu alinifanya kwa kanishawishi mpaka nikaingia mule kwenye mahusiano.
Kiufupi.
Aha.
Mimi kuingia kwenye mahusiano, sijui mahusiano, sijui mawasiliano.
Ulikuwa na umri gani? Ebitoke. Tuachane na hayo. Ulishawahi kutendwa mara ngapi katika mahusiano?
Nishawahi kutendwa mara moja, na ndio maana mpaka sasa hivi mwanamume kama mwanamume naweza nikaishi naye.
Okay. Smart.
Ila kuishi naye sio kama kunidanganya, kwa sababu akili zangu sasa hivi zishafunguka.
Asante.
Atakuwa ananidanganya kama na hivi anasumbuka tu akinidanganya mie.
Umesema unaitwa nani?
Mi kwa majina yangu.
Kwa majina yako.
Naitwa Shadia Richard.
Aisem, namsikiliza Shadia. Yupo hapa kwa mjengo, analalamika sana, anasema kwamba kuna kitu ambacho anakichukia kama katika kichwa chake kuwaza kitu mapenzi ama mwanaume. Na anakumbuka vitu vingi sana katika mahusiano ambavyo amekutana navyo, lakini pia tupo na watu kibao humo kwa mjengo ambao kuna makundi mawili. Wapo Sunlight, wapo Zanzibar Group pia. Lakini pia asante Shadia kwa kujibu kila kitu ambacho umeulizwa na Smart. Smart, kuna kijana hapa tunahitaji tumchachue kidogo kwa dakika 5 ama 2. Smart, mwashie mic namba ngapi? Vipi babu?
Fresh kama kawaida.
Mzuka?
Mzuka.
Sana.
Sana tu.
Nikuulize kitu?
Ya, niulize.
Ungekuwa founder wa Instagram, kitu gani ambacho cha kwanza ungekibadilisha kama wewe ndio founder?
Kwanza unatumia Instagram?
Ya, Instagram natumia.
Okay.
Kitu gani ambacho ungebadilisha katika Instagram kama wewe ndio founder?
Kama mimi ndio founder wa Instagram, kitu ambacho cha kwanza ningebadilisha ni kwamba baada ya watu kutumia simu kurusha zile video fupi, mimi ningeongeza, yani mtu anaweza akarudisha, anaweza akarusha hata movie yake inayofika saa 1:30 watu wakaangalia fresh kama YouTube vile.
Ndio. Au sio?
Asante.
Yeah.
Unatumia smartphone?
Yeah, natumia smartphone.
Simu yako ina password?
Mimi siwekagi password.
Why?
Kwa sababu huwa napenda kama kitu nataka nikitumie, nikitumie kwa wakati. Sio nianze kuhangaika kufungua password.
Una girlfriend?
Hapana, sina.
Una girlfriend?
Sina.
Ushaingia katika mahusiano?
Yeah, niliwahi.
Lakini sasa hivi?
Sasa hivi sipo.
Okay, fresh. Na kwa majina unaitwa nani?
Bwana, kwa majina mimi naitwa Kevin Matias Lusinde, kwa jina la kisanii naitwa Steven. Mimi ni producer, director, editor na actor.
No, vyote ni vya kwako hivi.
Vyote.
Director, editor na actor.
Na actor.
Maproducer mnakutana na changamoto gani pale mnapokuwa mnafanya kazi zenu?
Bwana, ma producer tunakutana na changamoto mbalimbali hususan katika hivi vikundi ambavyo vinakujaga kufanya kazi kwetu.
Ndio.
Kwa mimi changamoto ambazo nimekutana nazo.
Ndio.
Maybe watu wamekuja wanataka mtengeneze movie.
Ndio.
Lakini wao wenyewe hawako serious na movie zao.
Sawa sawa.
Ushafahamu. Alafu kitu kingine ni kwamba kuna ile elimu ile, kwa sababu mimi producer na cameraman mimi mwenyewe ambaye nafanya kazi na namuelekeza hapa fanya hivi, fanya hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kuna baadhi ya wasanii ukiwaambia bwana wewe fanya kitu hichi, kidogo maelewano yanakuwa hayapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni changamoto kama hizo.
Rais wa awamu ya pili Zanzibar alikuwa ni nani?
Rais wa awamu ya pili.
Alikuwa ni Amani.
Ha?
Abedi Karume.
Alikuwa Amani?
Abedi Karume.
Alikuwa Amani Abedi Karume.
Abedi Karume.
Alikuwa nani?
Abedi Karume.
Abedi Asante.
Karume.